Namuomba Kabras na milango yenu yote 18 mtoke katika mlango wenye ulizaliwa kuingia mlango moja, mlango ya Baluya kurula Kabras. Seth Panyako hapa umesimama inzu ya bana wa Kabras, mlango wa Bashibika. Hawa ndio walisaa Peter Soita Shitanda, sio wengi, lakini Soita kutoka nyumba ndogo aliongoza Wakabras akawaletea maendeleo ambaye haijawahi onekana kwa nyumba ya Kabras. Mheshimiwa, kutoka kwa nyumba yenu ya Batabo, ushikane na Abashirika, ushikane na Basonje, ushikane na Bashu, ushikane kanende bakula milimi hanu khwenya ube MP Mulai. Soita Shitanda ndio Khalwale, sisi ndio tulizalisha hii. Ilikuwanga soko ya kioski moja ya watu kunywa soda na chai kama wanatoka hapa kotini, lakini tukaleta factory Manyonje, Butali Shuka. We have a market, modern market, ilangwa Butali Market, na nyangano ba MP an ultra modern market ilanjwi Peter Soita Shitanda Memorial Market. Seth, nakutakia mema, ushinde kura. Serikali ya baraza hatuoni matunda yake. Serikali ya rais anakuja wakati anataka kura ndio anaweka tingatinga kwa barabara. Mr. President, ninakuomba, I beg you, Mheshimiwa William Ruto, mimi ndio nilikuingisha Luhyaland. Mwenye anakuambia akufanyishe drama kwa ajili ya by election ya Malava, wachana nayo, weka Nairobi, ambia kijana yako Faruk akae Nairobi, Waluya tufanye maneno ya Waluya, kama Waluya baraku ya nyamushena. I do not understand Eugene Wamalwa. Probably the problem is with me. Ni kwa nini Waluya tunafanya mambo yetu nyumbani, ndege ambazo sio za Waluya zinaruka asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili? Please Mr. President, siku ya rais itafika, utakuja utatuambia unataka nini, lakini hii ni kiti ya Waluya. Shisoko shabu Kabras lakhaben khwenya khubiri Mheshimiwa Seth Panyako ikura. Bakabrasi Kabras, mkiona kitu yoyote ikifanyika, mjue kwamba I have decided kusimama na nyinyi, kwa sababu nisiposimama na nyinyi mtapangwa. Wakati Wakalenjin wanajipanga, sisi Waluya hatuvuki mlima tukaenda kuwa wawache, na sisi wenyewe tufanye nini? Tujipange. Wakati Wajaluo, Wakikuyu wanapanga mambo yao, sisi hatuendi huko kuwapanga. Mheshimiwa Wamalwa, ukiwa hapa sasa uko na fighter. Hata ukitaka kuja hapa kama umetoa shati, hiyo itakuwa mambo ya nyumbani. Hii vitu vidogo vidogo, unasikia kijana anaitwa Busieka anapinga Panyako, kijana anaitwa Indakwa anapiga Panyako. Ni kwa sababu wanatumiwa kupanga Waluya. Mwanaume mwenye amekataa mamilioni ya pesa, ndio Waluya wenyewe tujipange, ni Mheshimiwa Seth Panyako. Huyu Seth wakati kura itaisha, alafu kura itaisha, leta. Wakati kura itaisha, alafu William Ruto akasirike kwamba amepoteza kiti, akijaribu kutoa tingatinga ziko kwa barabara, utaona Seth katika bunge akisema, Mr. Speaker sir, watu wa Kabras wamekataa tinga isitoke kwa barabara iendelee kufanya.
Wakati sasa anamaliza, mtasikia wale katika Senate nikisema, Mr. Speaker, saa tingatinga siendelee kufanya kazi. Na wakikataa mlio wa Seth, wakatae mlio wangu, nitachukua vijana ya bullfighting. Hakuna tinga itatoka hapa. Wakijaribu tutoa, tutachoma hiyo tingatinga. We cannot allow. Haki yetu ya maendeleo ni kura yetu. Khulimanya bakona abakhali babo, khandi khutsikhuna abakhali beru, khukona n'abakhali beru, khandi khwibula bana. They cannot, I refuse. They cannot be using the numbers. Ndio wapatie watoto wao ajira, wapatie mabibi zao pesa kwa mfuko, na bakhali n'abana beru ni basanda manya khutsi basatsa babibula bahira bamama bao shughulio tawe. Bakhali muwuliranga yekura mukhubira wina? Vijana we, ikura mukhubira wina? Wewe Ndakwa, Ndakwa ondoka kwa hii kitu. Ndakwa ondoka, wewe sikia hapa Kabras, ambia President Kabras, huwezi shinda bullfighter hapa. Ndio mimi nilipata 40,000 votes na William Ruto akapata 26,000 votes hapa. Hapa ndio mimi nilipata 40,000 votes Eugene Wamalwa, na Raila Odinga akapata 20,000 votes. Kura zangu zote 40,000. Naomba mpigie Seth Panyako. Na wewe Mluya mwenye unakataa kusikia mlio yangu, ujue sio sababu yangu, ni sababu ya watoto wetu. Ujue ni sababu ya mabibi zetu. Ujue ni heshima ya Mluya. Na ukikataa, siku yako itafika, mtakutana na Soita. Soita aliza kureba, ulireba mare kuli wachenda iwe, kuli wachenda iwe, ulireba mare kuli wachenda iwe, oh, inyanga yokhutsia. I tell you, Zabaluya, nindi Michael kijana Wamalwa alikuwa akinishika mkono, akashika Eugene Wamalwa mkono. Sisi ndio tuko. Mkikataa kusikiza sisi kwa sababu mnataka kusikiza Faruk, ile mtapatia yeye itaenda kwao, lakini ile mtapatia Khalwale na Wamalwa na Seth Panyako itabaki hapa nyumbani Imalava wewe. Wera mlinde. Sasa ninakaribisha National Party Leader wa chama ya DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Wamalwa tinya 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 tinya. Kasa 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 kasa.
Bebutali mulembe, hebu tusaliane hewani, tusalimiane, salimiane. Vandu bebutali mwasangalile omwana wenye Seth, omubunge we Malava owicha tarehe 27 Novemba. Hebu nione mikono mnaosema leo. Watu wa Butali, nina furaha kuwa hapa kwenu, sababu ninyi mumeona mbunge ajaye wa Malava, ninyi ndio wa kwanza kumwona, ndio ametoka jikoni akiwa tayari ameidhinishwa kusimama kura. Seth Panyako amekuwa nambari 1 kuidhinishwa na IEBC kusimama kiti cha Malava cha ubunge. Sisi kama chama cha DAP Kenya tulikuwa tumemuidhinisha tayari. Kuna wale walifanya njama waweze kuzuia asiidhinishwe siku ya leo, wakampeleka kwa tribunal. Tumepambana hadi wiki jana, Seth Panyako akashinda kesi. Leo tumekuja tukaambiwa tena asubuhi ya leo walikuwa eti wanaweka kesi nyingine tena kumzuia Seth Panyako asiidhinishwe siku ya leo. Lakini tumeingia huko, watu wa Malava wamekuja.
Hadi wale walikuwa na njama wakaogopa, wakatoroka, na Seth akaidhinishwa. Anaposimama Butali hivi sasa ni rasmi, Seth Panyako ako kwa debe tarehe 27 Novemba. Na vile amekuwa wa kwanza kuidhinishwa, twataka yeye ndiye awe wa kwanza kwa wingi ya kura ya watu wa Malava. Mutampa kura, mutasimama na Seth. Sisi tutamshikilia hadi mwisho. Lakini wale shetani wanaonjama ya kumharibia shetani wafanye nini? Kwa jina la Yesu Kristo, si ndio? Kuna wale wanaamini watu wa hapa Kabras Waluhya ni watu maskini, eti watakuja tu wamwage pesa na wawanunue na waweke yule mtu wanataka. Siku ya leo nataka niambie mtu anaitwa Farouk Kibet, si amekuwa hapa Butali? Si amekuwa hapa Jumapili? Si hata ile wiki ingine amekuwa huko kwingine? Kila siku anapanda ndege anakuja hapa. Anafikiria ati hao Waluhya wakiona ndege watashtuka, wakiona pesa yake watashtuka. Eti sasa atakuja tu wanunue, mpe kura na mweke yule mtu yake. Leo nataka niambie Farouk Kibet, kule kwenu Turbo kuna Mluhya anaitwa Kevin Okwara, alishinda kura kwa Jubilee. Ruto na Farouk wakakataa kumpa tiketi. Mimi nikasimama nikiwa waziri nikaambia Bwana Ruto, ukinyang'anya huyu Mluhya tiketi hii, sisi sote tulio Western tunarudisha tiketi za Jubilee zote. Ruto akampa tiketi shingo upande, na akaita wale Wanandi wote akawaambia, kura zenu msipee huyo Mluhya, ingawa ako kwa Jubilee na sisi, mupee msichana wetu Mkalenjin kwa independent, na huyo ndio walipea kura, wakanyima Kevin Okwara. Si Okwara alikuwa Mluhya kama sisi? Kama wao kwao walikataa ati tusiwapangie Mluhya awe mbunge huko, wana haki kuja Malava watuchagulie mbunge. Ndio sababu tumesema hata Farouk akuje mara ngapi, hata akuje na ndege ngapi, hata Ruto mwenyewe akuje hapa, kura hawapati ng'oo. Kura ya Malava mumeamua mnapea nani? Basi hilo jambo lifikie Farouk, ajue ya kwamba hapa kiti kinaenda kwa Seth Panyako, na kama tunamdanganya kijiti ndio hiyo aturudishie. La pili, sisi tumeambia watu wa Kenya ya kwamba kuna jamaa anaitwa Zakayo. Huyu jamaa ameongeza ushuru, amefanya ya kwamba watu waumie sababu ya ushuru. Akipandisha mafuta, si bei ya bodaboda inapanda, si nauli inapanda, si bei ya bidhaa inapanda, si gharama ya maisha inapanda. Kama miaka 3 ya huyu Zakayo ya bottom up, mumeumia na ushuru hii miaka yote, hata kupeleka watoto shuleni karo si imepanda. Watu wa Butali, muko tayari muumie miaka ingine 10 ya Zakayo? Ndio sababu mimi naambia Mudavadi, Mudavadi anakuja hapa anasema ati Waluhya tuseme two term, tuongeze Ruto miaka ingine 5. Ati yeye ameogopa Ruto kusimama urais, ati tungoje mpaka 2032. Mko tayari kuvumilia Zakayo? Huyu Weta ameogopa, anatuambia uko Bungoma, mvumilie tu ati mpaka 2032. Nyinyi mko tayari kuvumilia? Mimi nimeambia Mudavadi, nimeambia Wetangula, kama ninyi mnaogopa huyu Zakayo, mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Bebutali, muli tayari? Efe kwakenda lukendo nende Soita Shitanda, nende Boni Khalwale. Na hapa Kakamega kulikuwa na by election. Serikali nzima ikakuja hapa kung'oa Boni Khalwale. Raila alikuwa prime minister, Mudavadi deputy prime minister, Oparanya alikuwa waziri, Babu na Mwambo wabunge wote wakakuja hapa kutuzuia. Mwanaume Soita Shitanda na huyu mwanaume Khalwale, tukasimama na mimi tukawashinda. Boni Khalwale akarudi akawa mbunge. Mtu asiwaambie eti hamwezi mkashindana na serikali. Sisi watatu tulishindana na serikali tukawashinda, na huyu Boni Khalwale the bullfighter tukiwa wanaume watatu. Sasa si Khalwale bado ako hapa? Si huyu ndiye alishinda serikali? Si Wamalwa bado niko hapa?
Sisi ndio tulishinda serikali. Yule alituacha peke yake ni mpendwa wetu Peter Soita Shitanda. Lakini nikiangalia huyu Panyako, mimi naona Soita Shitanda ako kwa huyu kijana. Nikiona msimamo wa Panyako naona Peter Soita Shitanda. Nikiona ukakamavu wake akitetea nurses in the health sector, naona mtetezi Peter Soita Shitanda. Mimi naomba watu wa Butali, watu wa Malava, mukirudisha huyu ndugu yetu, mtakuwa ni kama mmeamsha Soita Shitanda. Safari inaendelea. Na mimi leo nimeomba Khalwale, nimekuwa natembea peke yangu. Ile safari tulianza na wewe na Soita kukamilisha safari ya Wamalwa kijana aliyeenda hadi akawa makamu wa rais wa 8, karibu akuwe rais wa kwanza Mluya, lakini tukampoteza. Mnakumbuka? Mnakubali na Khalwale na huyu ndugu yetu Panyako tushikane tuanze hiyo safari tena, tumung'oe huyu Kasongo. Na mtu asimwambie eti hawezi, ati rais hawezi shindwa. Wiki jana Malawi, president wa Malawi Chakwera ameshindwa one term, si ameenda nyumbani. Hapa Botswana tuko na president anaitwa Masisi, ameshindwa one term, ako wapi? Nyumbani. Liberia yule George Weah ameenda one term, ako wapi? Nyumbani. Nigeria tuko na Rais Goodluck Jonathan, after one term ameenda wapi? Nyumbani. Hapa Kenya inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Mimi nimeambia Ruto inawezekana, na kama Mudavadi anakuogopa na Weta Wamalwa, niko tayari kuonana na wewe, sawa sawa. Na kama tunasema ya kwamba tunaweza tukamng'oa Ruto kama wa Malawi walimng'oa, kama mimi nadanganya Waluya siku ya leo, Bwana Ruto kijiti ndio hiyo. Wacha nilete mbunge wetu wa Malava sasa, Omwami Panyako mwenyewe. Asante sana.
Abandu bemalava mulembe, bandu banje bebutali mulembe, mubera balamu mundolere. Kwanza nenyahukasia asandi Daktari Boni Khalwale, eimbuli yomutaha, the bull fighter, daktari mwenyewe, asante sana kutokelezea na kusema unataka kuunga mimi mkono. Na kwa sababu hiyo efa bakabara kusunga kuri ukhuyeka mukongo khandi wesi umuyeka ita. Kwa hivyo huyu mimi nakutangazia leo, mimi nitasimama na wewe mpaka ukuwe gavana wa Kakamega 2027. Bandu banje bebutali mulembe. Sasa mimi nataka niulize nyinyi swali moja. Wakati wa Oparanya alikuwa gavana hapa, si alitujengea soko? Si akatuletea taa? Akaanza hiyo barabara ya kwenda Malaha. Imeisha. Imeisha. Huyu Kanda Bongo Man amekaa ofisi miaka ngapi? Si miaka 3. Kuna kazi amefanya? Ati kazi anatufanyia ni kuletea mtu wa kupika pasi nywele. Anaenda saluni anapaka. Na huyo jamaa alikuwa huko na hakuleta pesa ya kumaliza hii barabara. Mtu kama huyo anaweza kazi? Mtu kama huyo anaweza kazi? Notie Malava headquarter ya Kabras. Iko na soko, iko na maji, iko na choo. Mtu kama huyo anaweza kuja kuambia mchagulie kiongozi? Si anataka tu kukula pesa yetu ya CDF? Wakabarasi oye! Nataka kuuliza nyinyi. So gavana Oparanya, si e mabere factory ni endeleanga? E factory ya mabere yawa mukholango ye kazi. Mukholango ye kazi. Abana benyu bakholangeyo. Alafu huyo mtu anasema awaletee mbunge, mtakubali? Mtakubali? Ati walisema wanataka kusimamisha mimi nisiingie box ati kwa sababu mimi ni kiongozi wa Nurses Union. Lakini Ndakwa huyo mnasikia yeye bado ni MCA. Kama yeye atapitishwa huko kuingia debe, tutakutana nayo mundu humundu. Kwa sababu wewe huwezi kuwa unakula mshahara ya serikali na unataka kuwa mbunge, si ndio? Harambee! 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 DAP Ingwe! DAP! DAP! Ingwe! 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 FC! Yaani Ingwe ndio alama ya Muluya. Mali iko Ingwe utapata FC, si ndio? Mali iko Ingwe utapata DAP, si ndio? Sio ndio nyumba yetu. Bana befu najua hivyo kuiranga bashera banyinji ita.
Lakini mtoto wa mama mkubwa na mtoto wa mdogo na bibi namba 3 si wanacheza pamoja mchana? Si baba yanga alala. Lakini angolo abeburu mwana injirango ingo ya wini. Si injiranga myenyina. E ingo ya banandi ni UDA. E ingo ya basebe DCP na Jubilee. E ingo ya bacholo ODM. E ingo ya baluya DAP. Abaluya Harambee. E ingo ya Bakamba Wiper. Niko na msichana Mkamba hapa anachapa kabisa lugha tutarudi naye hapa. Bana bibi. Mulamba hekura. Mulamba hekura. Mulasukumeyo. Kweli ni munenjerenje. Nakayo kusukuma mwanda ko kusule Malava kuchesa mizi kweli. Nakayo kusukuma kanda pongo mana mara mwanda kuno kweli. Mimi namwambia asipomaliza hii barabara wesikai ofisi. Sumwa ya maya. Sendu msasa wa marango. Nakayo kusukuma mimi na male factory ya mabere kweli. Na mimi nataka niseme ya mwisho kwa sababu nitarudi hapa kuigale nanyo ita. Nitakuja kukaa na mama wa soko pale, tuzungumze polepole, tuongee, mniambie shida zenu na mnitume mambo mnataka, si ndio? Hawa wafanyabiashara wengine pia, na tutakaa kwa mapoma mahali. Sitaki mambo ya barabara, si ndio? Nataka kuuliza nyinyi, kama hii serikali inasema iko na pesa, inatembea na kwa makunia, ese na kulenje, tukitafuta kura William Ruto hapa, nilikuwa nanunulia Faruku chai. Saa hizi Faruku anabeba pesa kwa makunia. Na akibeba hii pesa kwa makunia, school fees capitation ya high school imetoka 24,000 imekuja 16. Si ni ukweli? Ya primary imetoka 2300 imekuja 1300. Si ni ukweli? Sasa mtu anaweza kuwa tajiri kuliko nchi yake. Kwa nini Faruku ni tajiri kuliko Kenya? Hii pesa ametoa wapi? Lakini wakileta hiyo pesa fanyeni nini? Kula. Fanyeni nini? Kula. Tena mnasema nini? Ongeza. Kwa sababu ni ushuru yenu, si ndio? Kwa sababu ni ushuru yenu, si ndio? Mtu akiiba ng'ombe yako, alafu yenda izae, akuletee ndama, utamwambia asante? Huwezi mwambia asante, amekurudishia mali yako. Bana befu mulembe. Mulembe handi. Sumie mirimo ndamba heku. Nimbrana semena heno. Ndodo kono mkono bala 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 kura wa. Ndodo kono mkono, ndodo kono mkono.